Wanachama, wapenzi na wakereketwa na wananchi wote wa wilaya ya Mbarali kujitokeza kwa wingi kwenye zoezi la uandikishaji wa daftari la mkaazi katika kitongoji kwa ajili ya uchaguzi wa serikali ya vijiji na vitongoji. Sisi wilaya yetu ya Mbarali tutafanya uchaguzi katika mamlaka ya mji mdogo wa Lujewa ambao tutafanya uchaguzi kwa ngazi ya vitongoji, na katika mamlaka hii tunavyo vitongoji 98. Kwa hiyo wapo wananchi mara baada ya kujiandikisha, basi tarehe 27 watachagua wenye viti wa vitongoji. Lakini pia tunayo halmashauri ya wilaya Mbarali. Kwa mujibu wa msimamizi wa uchaguzi wa wilaya Mbarali ambaye ametupatia taarifa na maelekezo kwamba napo tutafanya uchaguzi wa kuchagua wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji pamoja na wajumbe wa halmashauri ya vijiji kupitia kundi la wanawake au na kundi la mchanganyiko. Kwa rai yetu kwamba kuanzia tarehe 11 ya mwezi wa 10 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 10, wanawake wote, vijana wote, wazee wote na wale wote waliotimiza umri wa miaka 18 na wenye mapenzi mema na nchi yetu, basi wajitokeze kwa wingi kujiandikisha, na ifikapo tarehe 27 ya mwezi wa 11 wajitokeze pia kwa wingi kuweza kupiga kura na kuchagua viongozi walio bora. Na sisi hatuna shaka kwa mambo ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameyafanya katika uendelezaji wa kurahisisha huduma kwa wananchi. Tumeona sekta ya miundombinu, sekta ya afya, sekta ya elimu, sekta ya maji katika wilaya yetu ya Mbarali. Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi na miradi mingi inatekelezeka. Lakini wako viongozi ambao walichaguliwa wamefanya kazi kubwa, na hivi ninavyokuambia ndugu mwandishi wa habari, wako madiwani wanaendelea na mikutano kwenye vijiji kwa lengo la kuleta mrejesho wa fedha nyingi za miradi kwenye maeneo yao. Kwa hatuna shaka wananchi wa wilaya ya Mbarali tarehe 27 ya mwezi wa 11 wataichagua Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwashukuru sana na niwatakie kila la heri. Tukutane site. Tumezima zote, tumewasha kijani.